Praise God again. My name is Kelvin Njue. I am born again. I love Jesus as my personal savior. I am born again. This morning,
Asubuhi ya leo
I will share the word of God,
nitashiriki neno la Bwana
and I know God will bless you.
na najua Bwana atawabariki.
When Pastor has become angry this morning,
Wakati pastor amekasirika kidogo asubuhi ya leo,
I felt in the spirit that that is not a good thing to us.
nikahisi kwa roho si kitu kizuri sana kwetu,
Because I was meditating on the word of God,
maana nilikuwa nikitafakari neno la Bwana,
and many are chances
yaani nyakati ni nyingi
we are given an opportunity by God
tumepewa na nafasi na Jehova tumtumikie kwa njia tele, lakini nyakati nyingi
to serve Him in so many ways. But many are the times we take that for granted.
tunachukua hizo nafasi kwa kitu sana.
We assume that coming to church is a normal thing.
Tunachukulia kuja kanisa ni kikawaida tu,
But remember, there are people in morgues. There are people in mortuary.
lakini kumbuka kuna watu wamelazwa kule kwa mochari.
Last weekend, there are people who are buried.
Jumapili iliyopita kuna watu walizikwa.
What reason do you have not to serve God?
Ni sababu gani uko nalo ya kutomtumikia Bwana?
Do you have a reason?
Uko nalo sababu?
I want us to talk, to reason together.
Na tuseme sana,
Do you have a reason?
hatuna sababu.
From observation, maybe there are men in this church who are saying,
Yawezekana kuna wapendwa kanisa hili wanaosema,
there are men in this house
kuna wanaume wanaosema
who are saying, my wife is the limit, or my wife is the obstacle.
mke wangu ndiye ananizuilia kutumikia Bwana.
There are women in this church who are saying,
Kuna wakina dada wanasema
my husband is the obstacle.
mume wangu ndio kizuizi, ananizuia kumtumikia Bwana.
There are youths in this house who are saying,
Kuna wanarika kanisani wanaosema
why should I go to church early?
sababu gani? Kuna sababu ya kunifanya niende kanisani mapema.
I'm not the preacher.
Mimi sio mhubiri,
I'm not in the praise and worship.
hata siongozi sifa, hata mimi sifanyi mambo ya projection.
I'm not in the media. Naenda mapema kufanya nini?
Na yeah, what is the reason of I going early?
If you are a teen, you are saying,
Kama wewe ni mwanatinite unasema
I think
ninawaza kidogo.
there are better people to serve than me.
Kuna watu wengine maalum wa kutumikia Bwana, sio mimi.
Even if I don't go,
Hata mimi nikienda shughuli zangu,
there are people who will stand in the gap.
kuna wale watamtumikia Bwana.
And I beg you in the name of God,
Na kusihi katika jina la Yesu, na naomba na washauri sisi zote,
and I urge all of us that we should stop joking with God.
yaani tutilie maanani kazi ya Mungu na tuchukue Mungu kuwa Mungu
We should go back to the first love.
na turejee kwenye upendo ule wa kwanza.
If you read in the book of Revelation, it says that remember the first love.
Kisoma kitabu cha Ufunuo linasema na ukumbuke upendo ule wa kwanza,
Remember the height from which you have fallen.
yaani na utazame umeanguka kutoka urefu gani.
Yeah, and that is just urging you.
Hilo linapunguza
So today's word, I want us to reason
neno la leo. Nataka tusemezane
within the short minutes which we have.
kwa dakika hizo chache tuko nazo, tusemezane.
And I want you to imagine,
Na nataka kutafakari
and I want you to understand what is the biggest project of God
na nataka uelewe kazi ile kubwa ya Mungu ni mioyo.
is souls. The biggest project of God is souls. Do we?
Kazi ile kubwa Mungu anasema ni ya kuvua mioyo.
And our final destination is either in heaven or in the lake of fire.
Na hatima yetu ya mwisho ni mbinguni ama jehanamu.
There is no there between.
Hakuna mahali pale katikati.
And Now, and
Na
before Jesus comes back,
kabla Yesu hajarudi,
imagine he expects you as a man.
Inahitajika kwa wewe.
Imagine he expects you as a choir member.
Anakuhitaji wewe ukiwa mwanakwaya.
He expects you as a teen
Anakuhitaji wewe ukiwa mwana teenager Na uhubiri Injili.
to preach. I'm just laying a foundation of what I will talk about,
Naweka msingi tu ya yale nitanena,
so that when we start quoting scripture, you will be able to understand.
Ili tunapoanza kusoma neno tuweze kuelewa.
And I want you to ask your neighbor.
Na ningelitaka uhubirie jirani.
And I don't want you to ask your neighbor to imagine you're asking your neighbor. I want you to literally ask your neighbor.
Na sitaki utafakari uende kama nikimzaha unamuuliza, muulize ukimaanisha.
Can you ask your neighbor, when was the last time you preached to someone about Jesus?
Yaani muulize, waweza kumbuka ni lini ulihubiri habari ya Yesu kwa mtu yeyote?
And remember, we are in the house of God.
Na tukumbuke tuko kanisani, hakuna uongo. Ukakutana na mtu ukachapa injili, ukamwambia Yesu ni Bwana, okoka.
When was the last time?
Wewe waweza kumbuka ni lini?
Amekwambia? Amekwambia? So, when Jesus was here on earth,
Wakati Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni,
he gave the disciples
akaenda akapatia kazi wanafunzi wake,
the greatest commission.
Kazi ya kwenda kuhubiria watu.
And we see that in Matthew chapter 28 verse 19.
Na inatoka Mathayo 28 mstari wa 19.
And I request the media team to be quick with me.
Wana media watupatie ndio hiyo.
Sawa sawa. And because those who will be able to see this screen can read on this screen. Those who are able to see the projector will read. I want us to read together.
Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Umesikia venye Biblia imetuambia? That is the greatest commission.
Hiyo ni kazi ile kuu tuliachiwa.
And can you ask your neighbor another thing? Are you born again?
Uliza jirani, umeokoka kweli? Uliza, unajua uhakika umeokoka?
Are you born again or you are a good church member attend?
Ama wewe ni mtu ambaye anahudhuria kanisa kwa kiutaratibu,
So This kingdom does not need good people.
hujaokoka. Ufalme huu Haustahili kuwa yani watu wawe wazuri.
Good people will not take you to heaven.
Watu wazuri hawatakuelekeza mbinguni.
Good morals will not make you achieve eternal life.
Yaani kuwa na tutabia tuzuri sio qualification ya uzima wa milele.
But being born again,
Lakini chanzo ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And we read in the book of Romans chapter 10 verse 9.
Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9
It says that if you believe in your heart
inasema, na ukiamini kwa moyo wako
that Jesus is Lord
ya kwamba Yesu ni Bwana na ushuhudie kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana, ya kwamba utaokoka.
and confess with your mouth that he is Lord, that you will be saved. For it is with your heart
Maana ni kwa moyo wako unayoamini, na ni kwa kinywa chako unatoa ushuhuda na unaokolewa na Yesu.
that you believe, it is with your mouth you make confession and are saved. So if you have ever believed in Jesus Christ,
Kama ushawahi mwamini Yesu Kristo na hujawahi toa ushuhuda, hujawahi tolea watu ushuhuda Yesu ni Bwana,
but you have never confessed, confession is not made in the mind.
yaani na ushuhuda hautolewi kwa mawazo ama kwa moyo,
It is not made in the heart.
na haujaudiwa hapa kwa moyo.
It is made through the mouth.
Ushuhuda unatolewa kwa mdomo, kwa kinywa.
People who are in the kingdom of darkness,
Wale wako kwenye ufalme wa giza,
when they are making declarations against the world,
na wanatangaza matangazo kuhusu kwa ajili ya ulimwengu,
witches, sorcerers, wizards,
Wachawi, devil worshippers hao wote Wanatumia maneno.
they use words. So if you be born again is first you believe in your heart,
Kuokoka ni kuamini kwanza na moyo wako Yesu ni Bwana,
then you confess with your mouth.
Halafu hatimaye utoe ushuhuda kwa kinywa chako.
Those two things must be complete. You must believe and confess.
Hiyo ni lazima iandamane, uamini Yesu ni Bwana na utoe ushuhuda Yesu ni Mwokozi.
You cannot only believe and fail to confess.
Huwezi ukasema ninaamini lakini hujawahi kusikia, hujawahi toa ushuhuda.
And you cannot confess that which you have never believed.
Na huwezi ukashuhudia kile hujawahi amini.
Are we together? We can read another verse, Romans chapter 10, verse 12.
Tuende hapo Warumi 10 mstari wa 12. For there is no distinction between Jew and Greek, for the same Lord over all is rich to all who call upon him.
Verse 13. For whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Continue. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Are we together? I want us to repeat that verse 14.
Na turudie hilo somo
Read it. How then shall they call on him whom they have not believed? How shall they believe in whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? There are so many people outside here
Kuna watu wengi kule nje
who are not born again.
ambao hawajaokoka,
They have never heard about the gospel of Christ.
hawajawahi sikia ujumbe wa Yesu ni Bwana.
There are others
Kuna wengine
walikwazwa
they got offended
by the church.
Ati wakakwazwa na kanisa.
Si tunawajua hawa watu? See, they are outside there.
Hao watu wako kule nje.
So they need you to guide them into the right path.
Wanakuhitaji wewe uwaelekeze kwenye njia iliyo sawa.
People who say,
Watu wanaosema
"I left church but I did not leave God."
Ati niliacha kanisa lakini sikuacha Mungu.
Is it making sense? Is it making sense?
No.
It's not making sense. They need you to guide them
Wanakuhitaji uwaelekeze
into the right ways of God.
kwa njia zilizo sawa zake Mungu.
We can read John chapter 15 verse 19.
Tusome kitabu cha Yohana 15
Verse 20, verse 19.
mstari wa 19. If you are
Of the world, the world will love its own.
Yet
Because you are not of the world, but I chose you out of the world, therefore the world hates you. Hii ni maneno.
This is the word.
Okay, these are the words that were spoken by Jesus.
Haya ni maneno yaliyonenwa na Yesu.
I don't want us to do politics,
Na sitaki tusemezane siasa,
but I want us to be real and be truthful to each other.
Lakini nataka tuwe tu, yani tusemezane ukweli.
How many times do we do evangelism in this church per month?
Ni mara ngapi tunafanya uinjilisti kanisa hili kwa mwezi mmoja?
How many times?
Mara ngapi?
I want us to talk. How many times? Okay. How many, excluding the children, how many adults do we have in this church?
Watu wazima ukiondoa watoto ni kama wangapi? Kama 250.
Okay, thank you. How many go to the open air?
Wangapi wanahudhuria mikutano ya nje?
50.
How many?
Nje.
50.
Kama 50.
Now you are not talking to me, and I told you I want us to reason.
Ni kama 50.
Ni kama 50. Do you think that is the will of God?
Unawaza kama hilo ni mapenzi yake Mungu?
Is that the will of God?
No.
What have we read in Matthew chapter 28 verse 19?
Tumejifunza nini Mathayo 28 mstari wa 19?
What have we learned? May I have a volunteer mmoja aseme venye tumesoma.
Shall go out
Tumesoma nini? Go and make disciples,
Tuenende tukahubirie watu wafanyike wafuasi wa Yesu
baptizing them in the name of the Father and of the Son of
na tuwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio tumeambiwa. So, do we have a gap in this church?
Basi kuna mahali kazi ya kufanya kanisa hili? Hapo ni kweli?
Do we have a gap?
Yes.
Okay, thank you. If we have a gap,
Na kama kuna kazi ya kufanya,
can you do something about it?
tukusudie kufanya jambo ili watu waokoke.
Can you do something about it? Sorry, can you do something about it?
Yes.
Then act when you are alive.
Kwa hivyo wakati huu tuko na mnyama ukweli, nyama hii tufanyie Bwana kazi.
Kazi.
Tufanyie Bwana kazi. Let us read in Matthew chapter 5. Sorry, before we go to the next verse, when we read this verse, tukienda huko nje kuhubiria watu,
When we go outside there to preach to people,
Jesus was telling his disciples
Yesu alikuwa akionena na wanafunzi wake ya kwamba mtachukiwa.
that you will not be loved. And I'm not talking about going to open ears only.
Na sisemi kuhusu kwenda mikutano ya nje pekee,
We are people of different professions.
na tumepewa karama tofauti tofauti.
Some are teachers, some are foodies,
Wengine ni walimu, wengine ni waseremala,
some are technicians,
wengine ni wakazi ya ufundi, wengine ni wanabiashara, wengine ni wanafunzi, wengine ni madaktari.
some are business people, some are students, some are medics. So wherever you are,
Kwa hivyo mahali popote ulipo,
God is urging you to preach.
Bwana anakuambia hubiria watu,
Spread the word.
eneza injili ya Yesu,
Tell people that Jesus loves them.
ambia watu Yesu anawapenda na anaokoa.
Tell people that Jesus does not want them to go into the lake of fire.
Waambie sio mapenzi ya Mungu mwanadamu yeyote aangamie.
Tell them that God has good plans for them.
Waambie Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili yao.
Give people hope,
Pea watu tumaini.
even when you are down.
Hata wakati ule unahisi wewe ni kama uko chini, wapatie tumaini.
Give people hope.
Wapatie tumaini.
So I was saying, when we go to preach the word of God,
Kwa hivyo nilikuwa nikisema wakati umetoka kwenda kuhubiri injili,
we will be rejected.
kuna watu watakuambia kusema maneno magumu.
If Jesus was rejected,
Kama Yesu alikataliwa,
if Jesus was seen as a person who has no other business,
kama Yesu alionekana kama ni mtu ambaye hana kazi nyingine ya kufanya,
then expect more.
hata wewe utakataliwa na utachukiwa.
Sawa sawa.
Amen.
But let that not worry you.
Na hiyo isikuzuilie kuendelea na injili.
Let us read in the book of Matthew chapter 5,
Tusome kitabu cha Mathayo 5
verse 10.
mstari wa 10. Tusome pamoja.
Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of
heaven.
Sawa sawa. When you go out there
Wakati umeenda huko kuhubiri,
and people see you as a mad person,
watu waone kama wewe ni kichaa.
why is that old man making noise?
Sasa waulize kwa nini yule mzee ama yule mtu anapiga makelele ovyo ovyo.
They ask that, why is that old man making noise?
Ati wanauliza mbona yule mzee anapiga kelele ya kusema Yesu ni Bwana?
Doesn't he have another work?
Hana kazi ingine ya kufanya ni ya kuja kupiga makelele.
These youths who are serving God, don't they have other work?
Hawa wanarika wanarukarukia Bwana, hawana kazi ingine ya kufanya.
What does the word tell us?
Neno linatuambia kubarikiwa ni Wale ambao wanasumbuliwa na wanateswa kwa sababu ya utakatifu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. Let us read in Mark chapter 10, verse 29.
Marko 10 mstari wa 50 na
29.
29. Tusome pamoja.
Let us read.
So
Jesus answered and said, Assuredly I say to you, there is no one who has left house or brothers or sisters or father or mother or wife or children or lands for my sake and the gospel's,
Twende chini.
who shall not receive a hundredfold now in this time houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions in the age to come eternal life. And in the age to come eternal
Life.
What are the promises of God? We are quoting or we are seeing the promises of God.
Pale tunaona ahadi za Bwana ya wale ambao wanahudumia, wanafanya kazi ya Bwana.
Ambao wanafanya kazi ya Bwana. So when you go out there to preach the word,
Unapotoka uenende pale kuhubiri Injili,
when you are in your workplace, when you are spreading the word,
ukiwa mahali unafanyia kazi na unanenea, unahubiri Injili ya Kristo,
if you feel discouraged,
kama wakati ule unasikia kushushika moyo,
or when you feel hao wanakudharau,
or you see people despising you,
encourage yourself. Remember this word of God.
Jitie moyo katika Bwana na ukumbuke ahadi za Bwana ya kwamba utalipwa mara 100 wakati huu, na utalipwa na manyumba, utalipwa na brothers and sisters, mothers utapata na children, na hata shamba utapata, na utazipata kwa shida, na hatimaye upewe uzima wa milele.
Amen. So do not be discouraged and don't feel down.
Kwa hiyo usivunjike moyo na usisikie kushuka.
And the word of God
Neno la Bwana,
haihubiriwi na mafala.
Yani it is not preached by those people who don't know what they are doing.
It is not preached or taught by people who have not gone to school.
Yani haihubiriwi na watu wale wanasemekana hawajui kile wanafanya.
It is not preached or taught by people who are poor.
Yani si ati injili inahubiriwa na wale maskini.
Yeah, and I will encourage you. There was a time
Na nakutia moyo, kulikuwa na wakati mmoja
King David was pursued by the enemies,
Daudi alifuatwa na maadui wengi
and he encouraged himself in the Lord.
na alijitia moyo katika Bwana. Samueli wa kwanza 30 pale mstari wa 5 upande mpaka wa 10. Alijitia moyo katika
He encouraged himself in
Alijitia moyo katika Bwana.
The problem is wewe,
Shida ni kwamba sisi,
you are waiting on your friend or your neighbor to clap for you.
wewe unataka kufanya job ya Mungu wakati jirani anakupigia debe, anakupigia makofi.
If I play the guitar,
Kama yeye anacheza gita,
if I play the keyboard, if I play an instrument,
hata anacheza chombo ingine yeyote,
if you will not recognize me,
kama hutatambua ile kazi nafanya,
that I will feel down.
ati mimi nitasikia nimeshushika sana.
That should not be the case.
Hiyo haifanyiki, haistahili.
That should not be the case.
Hiyo haistahili.
When you stand here to preach,
Unaposimama hapa kuhubiri
when you go outside there to preach the word of God,
na ukienda huko kuhubiri injili ya Bwana,
there will be people who will discourage you.
kuna watu watakusema mabaya, hata kukutusi.
There will be people who will, even in this church,
Hata kwa kanisa hili kuna wasema, "Ai, achana na hao."
And they will see and they will say,
Watakutazama na mnashiriki na wao watasema,
"That person, is he the only person who can do that work?
Yaani anajifanya sana, ni yeye pekee aweza fanya hiyo kazi.
Is he the only one who can preach?
Yaani anajifanya ni yeye tu aweza hubiri.
Is he the only one who can organize things?"
Ni yeye tu amepewa karama ya kupanga panga mambo hiyo.
Can you serve God?
Wewe tumikia Bwana.
Can you serve God?
Tumikia Bwana.
Because in the grave,
Maana pale kaburini,
under 6 feet,
na unajua kaburi mtu anawekwa sita, wengine wanasema huyu ni mbaya sana, wanaweka nane.
And you will enjoy that roof for some time.
Halafu anamwekea rufu ya mchanga,
You will enjoy that roof for some time.
Akae hiyo chini ya hiyo mwavuli ya mchanga.
And there, there is no singing.
Na pale Hakuna kuimba kaburini,
There is no serving God.
Hakuna kutumikia Bwana, mtu anazikwa peke yake.
There is no preaching.
Hakuna kuhubiri hata ushirika huko,
There is no thinking.
Hata kufikiria kule chini hakuna,
There is no designing.
Hata kupanga mambo kama sasa hivi tunataka kuandika plans, hakuna kuplan,
There is no second chance.
Hakuna nafasi ingine.
So the time is now.
Kwa hivyo wakati wa kufanyia Bwana kazi ni saa hii na sasa hivi.
I want you to ask your neighbor, what excuse do you have?
Yaani ulize jirani, ni sababu gani inakuzuia kutumikia Bwana? Ni pesa.
Okay, can we read 2 Corinthians chapter 12,
Tusome Wakorintho wa pili pale 12
verse 9
mstari wa 9
to 10.
And he said to me, "My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly, I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me."
Verse 10.
Therefore, I take pleasure in problems, in reproaches, in needs, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong.
You can go back to verse 9. You can give us another version.
Tupatie version nyingine kama NIV ikiwa iko.
You can read again.
But he said to me,
"My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that rest on me."
Christ's power may Nitajivunia udhaifu wangu sana, ili nguvu za Bwana zifanye kazi.
Amen. Verse 10.
Mstari wa 10.
That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong.
Na ndiyo sababu kwa sababu ya Kristo nitafurahia udhaifu wangu, nitafurahia matusi ile ninatusiwa, ninafurahia yaani ugumu ule napitia, na ninafurahia shida zile ninapitia, kwa sababu wakati ule mimi ni mdhaifu, basi mimi ni mwenye nguvu.
Go to verse 11.
Mstari wa 11.
I have made a fool of myself, but you drove me to it. I ought to have been commended by you, for I am not in the least inferior to the
super apostles,
even though I am nothing. So we have read the word of God and we have fully understood.
Tumelisoma neno na tunalielewa.
Yeah, let us read another verse in Matthew chapter 10.
Some somo lingine Mathayo chapter hapo 10.
I want us to read scriptures so that you can understand the things I'm saying, they are not my things.
Nataka tusome ili msiseme ni Kevin amesema.
So you can say that it is the written word of God. Verse 16.
Jesus
Verse 16.
Matthew 10:16.
10:16.
I am sending you out like sheep among wolves.
I am sending you out like sheep among wolves.
Therefore, be as shrewd as snakes and
Therefore, be as shrewd as snakes and as innocent as doves.
Ninawatuma pale nje kama kondoo wa mwitu, na ninawatuma kwa mbwa mwitu. Na kwa hivyo muwe na ujanja kama nyoka na muwe na upole kama jiwa.
Amen. Give us the KJV version. Behold, I send you as sheep in the midst of wolves. Therefore, be wise as serpents and harmless as doves.
Master.
Umesikia venye neno linatuambia? Yeah. So, we have read so many verses,
Tumesoma vifungu mingi.
and in 5 minutes I'll be concluding. We have read so many verses,
Ninapotamatisha tumesoma masomo mengi
and people do not want to serve God.
ya kwamba inaonekana watu hawatamani kumtumikia Bwana.
Pastor Ann was saying last Sunday,
Mtumishi akasema Jumapili iliyopita,
what did Pastor Ann say?
alihubiri aje?
What did Pastor Ann say?
Tukumbushe.
Okay. So Pastor Ann was talking about unity,
Alikuwa akinena kuhusu umoja.
and she was saying
Na alikuwa akisema
that we have two types of unity.
tuko na umoja wa aina mbili.
We have negative energy,
Yaani tuko na ile umoja wa kutumia, yani kuharibu,
and we have positive energy.
na tuko na umoja wa kutengeneza ama kuleta watu pamoja.
And when we relate, positive energy comes from God.
Na tunaona ya kwamba ile ambayo nguvu zinaleta watu pamoja inatoka kwa Mungu,
Negative energy comes from,
lakini ile ambayo inatawanya watu inatoka kwa Ibilisi.
and the devil is in church nowadays.
Na shetani hutembea makanisani,
And he does not come
na yeye haji tu,
in form of a creature,
aweza kuwa haji kama mwanadamu,
in form of a creature, in form of a beast or a monster.
haji kama kimunyama kitastua stua, haji kama kimunyama ya kustua stua.
He does not come as a dragon. He does not come with the two horns like the way emojis describe.
Yaani na hakuji akiwa na pembe mbili ama saba kama vile inachorachorwa.
But he comes as an angel of light.
Yeye anakuja akiwa mpole sana kama malaika wa nuru.
He disguises himself as an angel of,
Anajifanya kama malaika wa nuru.
but God has given us the Holy Spirit.
Lakini Bwana ametupea Roho Mtakatifu,
You have been given power to discern the schemes of the enemy
na umepewa nguvu za kuelewa mbinu za Ibilisi na kuzikataa.
and to resist. You have been given power to step on scorpions,
Umepewa nguvu na mamlaka za kukanyaga mapepo na manyoka ya kila aina,
to step on snakes,
kuyakanyaga yote,
and you have been given power and authority
na umepewa nguvu na mamlaka
here on earth.
hapa ukiwa ulimwengu huu.
We should understand that this is a planet.
Tunafaa kuelewa tuko hapa ulimwenguni.
Earth is a planet.
Hapa tunaishi ni ulimwengu,
And that is where dominion,
na hapa ndipo utawala,
authority, and power have been given to man.
mamlaka na hata nguvu zimepewa mwanadamu azitumie hapa,
But the enemy, who is the devil,
ili shetani yule ambaye Ibilisi ambaye ni shetani,
he is also here.
hata yeye ako huku tu.
Do you know why the devil opposes the work of God?
Unajua sababu gani shetani hupinga kazi ya Mungu?
Because once upon a time,
Maana wakati mmoja
Satan was a cherubim.
shetani alikuwa malaika,
And as we sing songs,
na kama tunavyoimba nyimbo
we say seraphim and cherubim are in the presence of God worshiping Him.
tunasema Kerubi, maserafi wamwabudu Hosana.
Such songs. So when you sing such songs,
Nyimbo kama hizo, unapoimba nyimbo kama hizo,
the devil was given a first priority
shetani alipewa nafasi ya kwanza
before the throne of God.
pale kwenye uwepo wake Mungu.
He was made with every beautiful stone.
Aliumbwa na kila kitu chote ambacho kilikuwa kinatamalaki,
Amongst the angels, he was the most trusted. He was given a priority before God.
na kwa malaika wale wote waliumbwa ni yeye alikuwa kiongozi,
But pride was found in him.
lakini majivuno ikajaa ndani yake.
And when pride was found in him,
Lakini alipojawa na roho wa majivuno
he did not do,
hakutenda vile, lakini akawaza kwa ulimwengu wa kiroho.
but he thought. In the spiritual realm, when you think,
Wakati ambapo umewaza,
you talk. When you think, in the spiritual realm, when you think,
wakati unawaza kwa ulimwengu wa kiroho, kile unachotafakari
what you are thinking talks.
kinanena.
Are we understanding? So the devil thought
Shetani akafikiria
that he could take the place of God.
ya kwamba aweza overthrow ufalme wa Mungu,
And imagine he convinced
na akashawishi
a third of the angels.
malaika, yani dhati ya malaika.
So for those who do quick mathematics, if there were a million angels,
Kama kulikuwa na malaika milioni 1,
then
na kwa hivyo wakati ule
sio wakati. I want us to imagine if there were a million angels then,
kama kulikuwa na malaika milioni 1 wakati ule,
how many angels came into the side of opposition?
ni malaika wangapi walienda pande ya
It's like 300 and something, 333,000 angels.
malaika 300,000.
Yeah, 330 something thousand angels. Are we understanding? So, the reason why he hates you,
Kwa hivyo sababu shetani anakuchukia,
why he hates the work of God, is because his judgment was given.
anachukia kazi ya Bwana, maana hukumu lake lilitolewa, na hukumu ya shetani ni kule ziwa la moto wa milele.
And it's in the lake of fire. And there is no
Apili, na hakuna kukubaliana tena, ilikatiwa na ikakatwa ikakatika,
debate or a place Satan will come and say, God, give me another chance.
na hakuna nafasi atapewa ya kusema nipe nafasi nyingine niokoke, nibadilike.
I'm giving you reasons why the devil hates you
Yaani nakupa sababu gani shetani anakuchukia
and why he opposes what we have said we will do.
na anapinga kila kitu ambacho unasema utafanya.
So he was judged and he was told that he will be thrown into the lake of fire
Alitolewa hukumu na akaambiwa nyumbani kwake milele ni ziwa la moto
with your followers.
na wafuasi wake wote.
And you, who is born again,
Na wewe ambao umeokolewa
you are given the priority
umepewa nafasi,
which Satan was to be.
yaani mamlaka ile shetani alikuwa awe nayo ukapewa.
If we read in the book of, we will not go there, but if we read in the book of Colossians, it says we are seated with Christ in heavenly places.
Wakolosai inasema tumeketi na Kristo kwenye utawala mbinguni.
So the priority which, ama the place which Satan was given,
Kwa hivyo nafasi ile shetani alikuwa amepewa,
you have been given.
aliondolewa na wewe nami tukapewa.
And that is why he hates you.
Na ndiyo sababu anakuchukia.
Another reason why he hates you,
Sababu gani shetani anakuchukia sana?
when he sees you,
Anapokutazama
you who is born again,
wewe ambao umeokoka,
it reminds him
inamkumbusha
of a person.
yaani ya mtu.
When he sees you,
Wakati shetani anakuona,
it reminds him of God.
inamkumbusha Mungu.
And have you ever thought about what the lake of fire means?
Ushawahi tafakari ziwa la moto wa milele linamaanisha nini?
I want us, those who have been to Indian Ocean, to raise your hand.
Wale ambao wameenda wakaogelewa pale Mombasa, hapo wale wameenda Mombasani wakaogelea hapo na tairi.
Maybe Indian Ocean. How many of us fear heights? How many of us fear heights?
Ni nani wangapi wanaogopa akikuruka hapa anasikia hapa nitakufa siwezi nikaruka? Wangapi?
How many of us fear heights?
Tuko na mmoja anayeogopa hataki.
Tuko na mmoja hapo. So I want us to imagine
Nataka tutafakari.
we are in Witeithie.
Tuko Witeithie,
From here to Juja,
kutoka hapa kwenda pale Juja,
ama from here to Nairobi,
ama kutoka hapa tuende pale mjini,
I want you to imagine this is the sea level.
na yani tutafakari maji iko hapa.
This is the ground of the sea.
Unajua bahari iko mahali pale pako chini sana,
And the surface of the water is in Nairobi.
ati na maji iko chini hapa, lakini maji iko juu mpaka kule Nairobi.
Umeona hiyo picha? I want you to imagine. Can you see that depth?
Angalia, tazama hiyo depth ya hiyo maji.
Now convert that water to fire. You are amazed. Umeshangaa?
Unaenda kuogelea na tairi.
That is the reality.
Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
And if you read the word of God clearly,
Na ukisoma neno la Mungu iko sawa sawa,
those who will be found not written in the book of life,
wale hawatapatikana kwenye kitabu cha uzima
and Satan
na shetani na wafuasi wake
and his followers will be thrown into that lake
watawekwa kwenye ziwa kama hilo, liko chini sana,
forever and ever.
na ni milele na milele, hakuna kutokea tena.
I'm not telling it to scare you,
Yaani siwaambii hivi kuwatishatisha, hilo ni neno la Bwana,
but that is the reality. That is our final destination.
na hiyo ndio kikao cha hawa watu cha milele,
Who are given an opportunity to receive Jesus,
wale ambao wamepewa nafasi ya kumpokea Yesu lakini walikataa.
but they ignored. Those who used to be born again,
Wale walikuwa wameokoka
but they are walking in secret sins.
lakini wanatembea kwa matendo ya giza.
That fire is hot.
Moto hiyo wa milele ni mkali sana.
A person was, I'm finishing in 1 minute.
Namaliza kwa dakika moja.
If I had time, I would have shared more.
Atapata nafasi ya kuendeleza hiyo ujumbe.
I'm saying the fire is so hot.
Moto wa Jehanamu ni mkali, si kama ya kupika ugali.
The word of God is written sulfur fire.
Neno limeandikwa hata kuidefine ni moto ambao ni wa sulfur, ule mkali.
And sulfur, the melting point. What is the melting point of sulfur?
Mhubiri ametupeleka chemistry.
Those who are scientists.
Wale walisoma chemistry, melting point ya sulfur ni ngapi?
Sawa sawa. Yes, it's 460.
Ati ni kali kushinda ya oven.
Ni kama, it's like 460. And that fire has dimensions.
460 huku.
And that fire has creatures that will eat you. You are not dying.
Na hiyo moto iko na kitu inakukula kula na hukufi.
And you are becoming a skeleton, but you are feeling pain and you are not dying.
Nyama imekuliwa ikaisha na hukufi, lakini unasikia uchungu.
And that is day and night.
Na hiyo ni milele, usiku mchana.
No resting,
Hakuna kulala,
no going back.
hakuna kutokea.
So that is that fire.
Hiyo ndio moto hiyo unasikia ya milele.
The chance you have to do the right things the right way
Nafasi ile umepewa ya kufanya mambo kwa njia ile inayofaa ni saa sasa na sasa hivi.
is now. Is now. The chance you have to preach the word of God is now.
Nafasi ya kuhubiri neno ni saa hii, sio kesho.
Not tomorrow. If God has given you a talent, counseling, talking to people Are stressed, they feel well in church, do that.
Kama Mungu amekupatia talanta ya kushawishi watu, fanya hiyo kazi.
If God has called you as a preacher, as many say, as making noise, do that.
Kama Mungu anakupea karama ya kuhubiria watu, wahubirie popote.
If you are called as a teacher, do that.
Kama umeitwa kuwa mwalimu, fanya hiyo.
If you are called as a prophet, do that.
Kama umeitwa kuwa prophet, fanya hiyo job.
If you are called as an apostle, do that.
Ya, kama ni kazi ya mitume, wewe fanya kazi ya mitume.
If you are called in praise and worship choir, do that.
Kama umeitwa kwa praise and worship, wewe fanya hiyo kazi.
If you are called in play the instrument, do that.
Kama umeitwa kugusagusa hizi vyombo zinatoa sauti nzuri,
Wachana na wale wanakuambia unajifanya.
Forget those who are telling you you are pretending. Pretend very much.
The time to pretend is now. The time to pretend according to them,
Wakati wa kujifanya tunapatana na watu ni saa hii.
it is now. The time to serve God is the time to serve God is it is now or
Now. Now. Never.
from that word, will we have a difference in open air?
Na kwa hilo neno tutafanya mambo kitofauti, kuhubiria watu, kufikia watu wengi, kuambia kuhusu Yesu.
Kutakuwa na tofauti.
Yes.
Kutakuwa na tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo, as I conclude,
Ninapotamatisha,
tufanye vile Mungu anatuambia.
let's do what God has told us.
Na Mungu akituinua, wacha tunyenyekee sana na turudishie Mungu all the glory.
Amen.
Because glory does not belong to man, belongs to And mimi nitafikisha hapo.
God.
May God bless you.